بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Muharram mwaka wa 1440, katika darsa ya risala talkhisu sifati salati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam للإمام محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى، tulifikia صيغة التشهد والدعاء بعده، صيغة za tashahud na dua baada ya tashahud, yani zile namna na sigha zilizopokelewa alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akileta tashahudi yake katika swala na dua baada ya kusoma tashahud na kabla ya kutoa salamu. Qala wat-tashahhud wajibun idha nasiyahu sajada sajdatay sahw. Tashahud ni wajib, akisahau kuleta tashahud basi atasujudu sujud as-sahw. ويقرأه سرا وهذا بإجماع أهل العلم. Na taisoma tashahud kwa siri, na taisoma tashahud kwa siri. Na maamuma swala yake nzima itakuwa ni kwa siri, isipokuwa katika kuitikia amin peke yake. Maamuma swala yake yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni kwa siri, isipokuwa kuitikia amin ndio ataitikia kwa sauti. Kwa hivyo tunaona kosa la baadhi ya wenye kuswali wakiwa ni maamuma kutoa sauti na kuwashawishi wenzao katika swala. Nafikiri ni jambo ambalo mmelilahidh kwa baadhi ya watu. Ni jambo utalilahidh kwa baadhi ya watu kwa wanaposwali. Kwa mfano, akisoma tashahud utamsikia na mwenzake huko ubavuni, attahiyatu lillah, kisha sikia sauti kama hizo, au ashhadu an la. Ya akhi, hadha tashwish la yajuz. Tashwish hii haijuzu katika swala, wamuudhi mwenzako anayeswali ubavuni mwako, bali wakati mwingine mpaka humtoa katika akili yake katika swala. Wengine humtoa mtu katika swala ile akili yake ikawa sasa audhika na ile sauti anayoisikia kutoka kwa yule mwenzake, haswa ikiwa akosea. Na hili nishalikariri mara nyingi sana, haswa ikiwa yule mwenzake anayenyanyua sauti yakosea. Bimaana kwa mfano asujudu, katika sujudu subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana. Sasa wafikiria huyu jamaa mwanzo aniudhi kwa kunyanyua sauti, kisha dhikri ya rukuu haileta kwenye sujudu. Sasa akili itakuwa pale kwenye swala kweli? Akili ya ruka haiko tena pale kwenye swala. Hujui umwambie kuwa baba sivyo, hujui umwambie waudhi. Kwa hiyo hii haifai kumuudhi ndugu yako Muislamu aliye ubavuni mwako. Ukiwa ni maamuma, swala yako yote ni kimya, usinyanyue sauti yako. Mwenye kunyanyua sauti ni imamu katika zile sehemu ambazo anyanyua sauti. Na katika tashahud, imam na maamuma wote wawili watasoma tashahud kwa nini? Kwa siri. Qala wasighatuhu, na sigha namna inavyoletwa tashahud, التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام على النبي ورحمة الله وبركاته. الشيخ الألباني katika حاشية akasema هي السلام على النبي هذا هو المشروع بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. Yani hii ndio mashruu baada ya kufariki kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa thabitu في تشهد ابن مسعود وعائشة وابن الزبير وابن عباس رضي الله عنهم. ومن شاء التفصيل فعليه بكتاب صفة الصلاة. Ingawa kuna ikhtilaf baina ulama, je, yajuzu kusema assalamu alayka kwa sigha kama aliyokuwa mbele yako Mtume sallam? La ba'sa bidhalika.
La ba'sa bidhalika. Ukileta ya salamu ala nabi na ukisema salamu alayka, la ba'sa bihi. Maulama wamezungumza zote mbili kuwa yajuzu. Qala وصيغته التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام على النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ويصلي بعده على النبي صلى الله عليه وسلم فيقول، kisha baada ya kusoma ya tahiyatu mpaka hapo atamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala hapa ametaja baadhi ya sigha, lakini sio zote hizi. Ukitaka zile sigha nyingine utarejea katika asl ya sifa salati nabii sallallahu alaihi wasallam. Ingawa hapa ametaja ile sahali, katika sahali miongoni mwa namna ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala, hii ni mojawapo. Wa in shi'ta al-ikhtisar qulta, na ikiwa wataka kwa kifupi utasema hivi: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Umeona sala na baraka umeziomba kwa pamoja. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hii ni sahali zaidi. Kwa akija ami kwako wewe maskini hawezi kuhifadhi ndefu, mpe hii fupi hii sahali, mwache hifadhi. Kama vile baina ya sajdatain aljalsa umfundishe sema rabbi ighfirli rabbi ighfirli rabbi ighfirli, iwe amtosheleze ikiwa hawezi kuhifadhi zile sigha nyingine, ili kumfanyia mtu sahali ahifadhi hii, itamtosheleza na ataweza kutimiza swala yake kwa namna hiyo. ثم يتخير في هذا التشهد من الدعاء الوارد أعجبه إليه فيدعو الله به. Kisha atachagua baada hii tashahud, atachagua katika dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ile inayompendezea zaidi kwake kuiomba, awe atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua kama hii. Na hapa kuna adhiya ambazo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alikuwa haziwachi. Kwa mfano, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha faragha, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha faragha ahadukum min at-tashahhud al-akhir, anapomaliza mmoja wenu kusoma tashahudi ya mwisho, falyata'awadh billahi min arba', ajilinde na Allah kutoka mambo mangapi? Manne. Min adhabi jahannam, min adhabi al-qabri, wa min fitnati al-mahya wal-mamat, wa min sharri al-masih ad-dajjal. Wal hadith rawahu al-imam Muslim wa huwa fi as-sahihayn min hadith Aisha radhiyallahu anha. Kwa hii ndiyo dua ambayo ni sunna muakkada kushikamana nayo. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal-mamat wa min sharri, katika riwaya nyingine fitnati al-masih ad-dajjal, na pia waweza kusema wa min sharri al-masih ad-dajjal. Kadhalika katika adhiya ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifundisha au alikuwa akizisoma kabla ya kutoa salamu katika zile zilizopokelewa, Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrami. Hii pia ni dua alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akileta, Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrami. Kadhalika Allahumma inni as'aluka al-janna wa a'udhu bika min an-nar. Allahumma inni as'aluka al-janna wa a'udhu bika min an-nar.
Muombe Allah akupe pepo na akuepushe na moto. ثالثا اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Na hii ni dua ambayo Mtume صلى الله عليه وسلم alimfundisha Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Kadhalika Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Na hii alimfundisha nani? Muadh. Bali akamuhusia Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu asiwache kuomba hii dua. Kadhalika Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhl wa a'udhu bika min al-jubn wa a'udhu bika an uradda ila ardhil al-umr wa a'udhu bika min fitnati ad-dunya wa a'udhu bika min adhabi al-qabr. Hii pia ni katika adhiya ambazo Mtume sallam alikuwa akileta kabla ya salamu. Kadhalika Allahumma hasibni hisaban yasira, Allahumma hasibni hisaban yasira. Hii pia ni katika adhiya ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa adhiya alizokuwa akizileta wakati anapomaliza tashahud, na nyingine utazipata katika vitabu mbalimbali. Na pia aweza kuomba mtu dua ile ambayo yeye amuhitajia nayo Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi katika mambo yake, aombe dua yote. Hii ni sehemu katika sehemu ambazo hukubaliwa dua, katika miongoni mwa sehemu ambazo wanawavyuoni wasema hukubaliwa dua, kwa sababu ukitizama ndani mwanzo umemsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika tashahud, at-tahiyatu lillah was-salawatu mpaka mwisho, kisha ukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi hapo ni mahali ambapo ukiomba dua biidhnillahi ta'ala ni katika sehemu ambazo dua pia hukubaliwa zaidi. Usiwache sehemu bila kuomba dua. Qala ar-rak'atu ath-thalitha war-rabi'a, rak'a ya tatu na ya nne. Yani bimaana ukimaliza tashahud sasa utaka kusimama kwenda kwenye ngapi? Ya tatu. Ushamaliza tashahud utaka kwenda ya tatu na ya nne. Qala thumma yukabbiru wujuban was-sunnatu an yukabbira wa huwa jalis, kisha ataleta takbira na hii ni wajib. Na sunna awe ataleta takbira akiwa bado amekaa, yani wataka kuinuka ataleta takbira Allahu akbar, kisha fanini yuanyanyuka. Wala sio sunna kuleta takbira baada ya mtu ashasimama, yani ashasimama yuko wima ndio asema Allahu akbar. Sunna ni kuleta takbira hiyo wapi? Kule chini, wala sio juu. Wayarfa'u yadayhi ahyanan, na mara moja moja hunyanyua mikono yake kwa kule chini. Na baadhi ya wanaovyuoni wakaenda kwa kauli kwa kunyanyua mikono ni baada ya nini? Baada ya kusimama. Thumma yanhadhu ila ar-rak'ati ath-thalitha wa hiya ruknun kallati ba'daha, kisha atasimama kwenda katika rak'a ya tatu, na huku kusimama ni nguzo kama vile kabla yake, kule kusimama ni nguzo. Wakadhalika yaf'alu idha arada alqiyama ila ar-rak'ati ar-rabi'a, na hivi ndivyo atakavyofanya anapotaka kusimama kwenda kwenye rak'a ya nne, bimaana ataleta takbira kisha asimame. Walakinahu qabla an yanhadha yastawi qa'idan ala rijlihi al-yusra mu'tadilan hatta yarji'a kullu 'azmin ila mawdi'ihi, lakini kabla ya kuanza kusimama mwanzo atakaa amestawi vizuri kabisa katika kikao chake juu ya mguu wake wa kushoto kama anavyokaa katika tashahud, ikiwa yenda kwenye rakaa ya nne mfano, yani atoka kwenye sujudu mwanzo afanya nini? Yukaa. Na hichi kikao chajulikana kwa jina gani? Jalsatu alistiraha. Mwanzo wakaa kisha ndio wanyanyuka. Na hii ni sunna mustahabba wala sio wajib, ni sunna mustahabba wala sio wajib. Na ni sunna, sio eti kwa sababu Mtume sallam alikuwa mzee hawezi kusimama haraka ndio akafanya hivi basi, kwa hivyo hii ni sunna ya wazee. Na ameyazungumza haya Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala kwa uzuri kabisa, Katika sharhi ya Sahih Muslim na pia katika al-Majmu' kuhusu hii jalsa inayojulikana kama jalsatu al-istiraha kuwa ni sunna inayopendekezwa kwa Muislamu kuifanya. Na wengi katika wale ambao wainuka haraka haraka tu moja kwa moja, tushawaona bwana, hamtuambii chochote, tushawaona mara tu ghafla kanyaga kanyaga nyuma, shamkanyaga kitu mwenzake. Taratibu, tulia, amka polepole, haswa ikiwa ni mtu mzima hataki kutulia, ndio kule hukosa ile balancing katika swala. Kwa taratibu kaa, tulia, kisha ndio fanya nini, usimame. Taib, kwa imam atakaa kisha ndio alete takbira Allahu akbar asimame, sio alete takbira Allahu akbar kisha akae. Maana ni sunna, kuna wengine hawafanyi hivyo, ukawafanya watu wawe watakutangulia katika swala, wewe bado umekaa chini. Tena kuna wengine ongoja tena bado angoja. Sasa ikiwa wewe hukai jalsat istiraha, ushafika juu bado imamu wako yuko chini, aliyesababisha nani? Ni wewe imamu. So mwanzo ungekaa kisha sema Allahu akbar, uenuke. Baada ya kusema Allahu akbar, iwe wale wa nyuma watasikia takbira yako ndio wainuke. Kwa ikiwa kuna mtu atainuka bila jalsa istiraha, atainuka baada yako, atainuka baada yako. Ama wale ambao wasema Allahu akbar kisha ndio yuakaa. Sasa wale washasimama, waliosimama washasimama, ndio yeye alafu yufuata baada yao, itakuwa wawatia lazima makosani wale maamuma. Allahu musta'an. ثم يقوم معتمدا على يديه كما فعل في قيامه إلى الركعة الثانية. Na hii rakaa ya mwisho hii pia, hata ibada tashahud na hii ya mwisho pia atasimama kwa kutegemea mikono yake, bimaana mikono ndio itakuwa ya mwisho kunyanyuka. Mwanzo atainuka magoti, kisha ndio nini, mikono, atategemea mikono kama alivyofanya katika rakaa ya pili, na hii tumeizungumzia huko nyuma. ثم يقرأ في كل من الثالثة والرابعة سورة الفاتحة وجوبا. Kisha atasoma katika kila rakaa, rakaa ya tatu na ya nne, suratul Fatiha wujuban, bali ni rukn katika arkan za sala kusoma suratul Fatiha. ويضيف إليها آية أو أكثر أحيانا, na aweza kusoma baada ya Fatiha aya ama sura fupi, ahyanan aweza kuongezea juu yake. Kwa unapomaliza kusoma suratul Fatiha kwa mfano katika rakaa ya tatu na imamu bado hajarukuu, utafanya nini? Soma sura baada yake. Hakuna kunyamaza katika swala. Huwezi kusema kwa kuwa mimi nishamaliza Fatiha basi wacha ninyamaze ningoje akirukuu na mimi rukuu. La, utasoma sura baada yake. Ukimaliza ile sura bado hajarukuu, soma sura nyingine. Ukimaliza soma mpaka rukuu, mpaka rukuu yule imamu. قال القنوت للنازلة ومحله.